My people, vita imeanza upya na haijaanza vizuri. Imeanza in another way yenye bado hatuamini. Tumeona Charles kwa Elvis. And let me start by asking the caretaker. Caretaker wa hiyo ploti ni nani na the gatekeeper ni nani? Sababu anasema amempigia simu akamfungulia gate. Na mkumbuke kwa ploti ya Senior Dave pia the caretaker alifanya the same. Guys, inaweza kuwa the caretaker and the gatekeeper wanaweza kuwa mmoja wao ni gaidi mwenye anafanya kazi na akina Bravo, sababu last time tulikuja kujua gatekeeper wa akina Senior Dave alikuwa mtu mwenye alikuwa anafanya kazi na akina Bravo. Nje huyu mwenye amekuja kwa akina Elvis anaweza kuwa pia yeye ametoka kwa hiyo chama? Sababu swali langu ni nani ameelekeza Charles kwa Elvis? Hiyo ndio ile swali yenye tunafaa kuwa tukijiuliza. Hata hatufai kukuwa tunamlaumu Elvis ati alifungua mlango. Tunafaa kuwa tukiulizana nani amemfungulia hiyo gate? Amemfungulia gate kivipi? Na nani amemuelekeza kwa Elvis? Sababu the trick yenye amekuja nayo kwa Elvis, amekuja ina inform that ako kwa shida, anatorokea shida, anatafuta usaidizi. And God is good, sababu Elvis alianza kwa maombi. So ile maombi at least imemtetea, at least imemmaliza nguvu kidogo, sababu labda alikuwa na nia ya kuacha amemwaga damu. Sababu guys, hawa watu wenye wana work na hizi mambo na witchcraft, wale wengi wanahitaji tu damu. So that is what is happening. Na hata hana haya akikuwa atakuwa anaingia kwa Elvis kama venye aliingia kwa Senior Dave in form of that ako njaa, sababu kwanza anataka akule kule ndio aweze kupata nguvu ya kudeal na hawa. But swali langu nimejiuliza ni masharti anakuanga amepewa ya ukifika kule ni lazima kwanza ukule ama ni nini? Sababu tuliona andi kwa Senior Dave alianza na chakula, but now guys, si kuzuri. Ukiona Charles ameingia kwa Elvis, amesema ametoka kwa Senior Dave, ni lazima kukue kuna team behind. So Senior Dave and Freddy and your team mnafaa kukuwa makini sana, sababu tumemuona Mungu amemtetea Elvis. Last time Mungu alimtetea Senior Dave sababu Charles alikuwa amekuja kumaliza Senior Dave with the poisoned drink. Kitu yenye imenifurahisha ni ati ako na gun, but ile gun imekataa kufanya kazi. Ni Mungu akitetea mtu. Hapo ni Mungu ametetea Elvis, amemtetea kwa njia mingi sana. Akaona hata nipea huyu message apelekee Senior Dave, lakini kumbe ni Mungu anamtetea ndiye asiweze kumuumiza. And guys, swali langu ni tuliona Bravo amecool once, tuliona Bravo ametumia knowledge ya kusema anataka kupeleka akina Senior Dave kutafuta house manager, na tukaulizana mbona asipigie wale ambao wako na huyo house manager, wale ambao wako na Ibrahim, wamrelease, wamuachilie, ama wamchukue waende wamdrop mahali fulani, achukuliwe haletwe kwa Senior Dave, rather than kubebana na hawa ati wanapelekwa kwenye wanakaanga ama kwenye wamefichwa. Nao ndiye huyu Charles amesema that huyo house girl mwenye anatafutwa haliuza. Guys, do you agree with me that every video that Senior Dave's drop, hawa watu wako nyuma yake, hawa watu wanamfuata? So Senior Dave with the videos ni kama anapea hawa magaidi direction ya chenye anataka kufanya. So if I was Senior Dave, It better you do something before then you come and drop the video. Kama sasa venye Bravo alikuja akasema that atawapeleka nini nini, amge post ile video, amgeipost, mungeenda kwanza then mkuje mpost. You confuse those people. Lakini now you entered into the box of Bravo na mkakubali kwenda kufuatilia house manager, whereas Bravo akona knowledge na DCI pia akona knowledge. Guys, I said to my previous video that hizi ni knowledge mbili zinapimana. Angalia sasa chenye kinakuja kutokea. But what I would like to tell Charles, Charles Mavingumu ni binadamu kama wewe. Mavingumu ni mwanaume kama wewe. Ni vyenye tu anatumia nguvu za kishetani, na nguvu za kishetani they are controlled by our living God. Our God is not a human being. Mungu wetu si binadamu ati leo hii atatumia hii nguvu ikishindikana ajaribu ile. Mungu wetu akulangi sapa mkikula. Mungu wetu aitishangi chakula apate nguvu. Our God is always mighty. Unasema mnapea Senior Dave 5 days, kwani hazipunguki? Kwani hizo siku 5 hazipunguki? Kutoka ile siku yenye mlisema 6 days until now you are counting. Kwani hizo siku zenu hazipunguki? Swali langu ni hilo. And be very much careful. Hizo siku 5 zikiisha, usikuwe utakuwa in custody ama ukuwe umemaliziwa. And guys, huyu akishikwa, hao wote wako kwa kichaka wanafaa wa believe that they are trusting in human being. Wanafaa wajue huyo Mavingumu wanajigamba naye, hakuna venye anakaa. It takes a second Mungu kukuwa ametenda jambo. It takes a fraction of a minute Mungu akuwe amemwachilia Charles na ameharibiwa vibaya sana. It does not take years. It does not take hours. Mungu akikuachilia. It takes just a fraction of a minute. Na Charles, chenye unatenda ukuwe sasa ni wewe unapiga magoti ukiomba maji kama Charles na ukikinywa kwa kikombe ukuwa umeinama kama ng'ombe, ukasahau wewe ndio ulikuwa unajigamba. Leo hii ukiuliza Charles, hawezi akakwambia kuwa anaamini ni yeye anapiga magoti mbele ya Senior Dave. Hawezi akakuwa anaamini that yeye ndiye anasema I will pay the damage that I did. Leo hii ni yeye anasema tafadhali tu nisaidieni na maji. So tomorrow you might be together but in the custody. But guys, for me I wish Bravo angemaliziwa, sababu mambo sasa sahii magaidi wameanza kuachiliwa, the agent wanaachiliwa one by one, but our God is great. Mungu wetu ataficha Senior Dave, Mungu wetu ataficha Freddy up to the last moment. And this case iko kwa mikono ya Mungu, na tunajua that Mungu wetu akienda kujudge, he judges the right way, sababu Mungu wetu si binadamu. Yule Mungu mwenye amepigania Elvis, it is the same God mwenye atapigania Senior Dave na Freddy na ataweza kuwaficha popote walipo. Gaidi imegeuka imekuwa Muslim. Mara moja imekuwa Muslim sababu hawezi weza kutamka hilo neno la Mungu, hawezi weza kutamka even a word of God since amezungukwa na uganga, amezungukwa na uchawi. So you are fearing our God and wait and watch what our God is going to do. Guys, I believe hapa hakuna kitu chenye kitafanyika. I believe hata wakuje na nini. Amesema that time ni mbuduki alikosa. Mwingine alisema ni venye kuliendwa kama hawajajitayarisha. Mvua isiponyesha inasemanga ni upepo. Let us wait and see.
Mahali mtafika. Mungu wetu halali, nyinyi mtaenda mlale, lakini Mungu wetu bado atakuwa macho akiangalia Senior Dave na akimlinda, amumpati ng'o. Endeleeni kuuliza, najua mnaulizia anaishi wapi, alihamia wapi. Do all the investigation, bebeni mabunduki zote, lakini hamtamuweza. Watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. We continue praying for our heroes, Senior Dave, Freddy and even Elvis, sababu saa hii pia Elvis anahitaji kuhama, hahitaji sasa kukaa hapo tena, hapo ni very much risky. Nawapenda sana watu wangu, we meet to the next video. Bye.